Umeona kitu ambacho kinaendelea kutrend kikimhusisha KAJALA pamoja na Harmonize.
Bwana, nimekiona na naweza kusema tu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimechukua headlines kwa siku ya leo na ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikiongelea sana.
Ndio.
Sasa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kinatupa picha kwamba mambo mazuri yanakuja mbele kati ya Harmonize pamoja na KAJALA, especially kwenye upande wao wa mahusiano ambao yalikuwa yameharibika hapo nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho wamekifanya, watu tu kwanza wategemee mambo mazuri kama ambavyo tayari wao wenyewe wamethibitisha kwa hiki ambacho wameweza kukiposti pamoja.
Ndio. Hiki ni kitu kikubwa, ni kitu pia ambacho kimeweza kutengeneza maswali mengi kumuhusu KAJALA pamoja na Harmonize, lakini pia pengine kazi ya mtu mzima Stan Bakora ambayo aliahidi kuifanya kumrudisha KAJALA kwa Harmonize pengine imeweza kufanikiwa kutokana kwamba sasa hivi tunamuona Stan Bakora ndiye chawa mpya wa Harmonize.
Ile kazi ambayo Stan Bakora aliamua kuifanya yeye kwa kujitolea ni kama sasa imeweza kumlipa, kwa sababu tunaona kupitia kwenye Instagram page ya Harmonize ameweza kuposti video, ameweza kushare na sisi video ambayo imewaonesha akiwa pamoja na Stan Bakora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huu karibu umeweza kutengenezwa na kile kitu au ile kazi ambayo tuliweza kumuona Stan Bakora akiwa anaifanya kwenye kipindi ambacho Harmonize alikuwa akipigania penzi lake liweze kurudi kwa mwanadada KAJALA.
Ndio. Sawa.
Stan Bakora, kama ulikuwa ufahamu, ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye mstari wa mbele kuweza kupambania penzi la Harmonize pamoja na KAJALA.
Ndio. Kupambania penzi la Harmonize liweze kurudi
Ni mtu ambaye alikuwa akichukua taarifa kutoka kwenye ukurasa wa Harmonize, lakini akaziweka kwenye ukurasa wake, lakini pia kuzipeleka kwa KAJALA.
na anazipeleka moja kwa moja kwa KAJALA. Kwa sababu tunafahamu walikuwa ni watu ambao wamefungiana milango. Tunajua KAJALA alikuwa amemblock Harmonize, kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa na access ya kuweza kuona kitu ambacho mwenzake ameweza kukipost, most especially kupitia katika mtandao wa Instagram. Kwa hiyo Stan Bakora ambao kati ambao alijitolea kufanya kazi hiyo.
Ni mtu ambaye alijitolea na yeye kwa mtazamo wake au kwa maoni yake yeye aliweza kusema kwamba amefurahishwa na kile kitendo cha Harmonize kuweza kurudi nyuma, lakini na kuomba samahani.
Ndio.
Yeye kama mwanaume kuweza kujishusha na kusema kwamba alikosea. Kile kitendo cha kuweza kukiri makosa yale ndio kitu ambacho kwa maelezo ya Stan Bakora ni kwamba kilimvutia na kikamfanya aingilie kati ugomvi huu, lakini pia kuthibitishia umma kwamba atafanya juu chini ili mwanadada KAJALA aweze kurudi kwa Harmonize.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichoweza kutokea.
Ndio.
Tuliona baada ya kuahidi vile, tukamuona Stan Bakora akiendelea kupambana, akiposti picha, lakini pia akitoa t-shirts ambazo zilikuwa zina caption ya kuomba msamaha zikiashiria kumuombea msamaha Harmonize kwa KAJALA.
Ndio. Ndio.
Lakini pia alienda mbali zaidi na kuhusianisha na maneno ya Mungu ambayo alikuwa akimtaka asamehe 7 mara 70 kama ambavyo Mungu amekuwa akisamehe.
Ilikuwa awali.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba kitendo hiki alichokifanya Stan Bakora ni cha kishujaa pia, kwa sababu ameweza kuingilia kile ambacho kilikuwa kimeharibika na sasa tunaona mambo yanakuwa sawa.
Ni cha kishujaa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zawadi kubwa ya Stan Bakora pia tuliweza kuona Harmonize aliweza kumwambia kwamba kati ya watu ambao watakuwa mstari wa mbele kwenye harusi yake, moja kati ya watu ambao watakaa kwenye high table au tunasema meza kuu, Stan Bakora atakuwa ni mmoja wao pia.
Ndio. Ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kupata nafasi hiyo. Bana, mapenzi yameshindikana, ndio maana kila siku maybe nyimbo za mapenzi zinazidi kuwa nyingi. Wanasema yalimtesa bibi na babu, au wanasema mapenzi hayana mwalimu, wanasema mapenzi kitendawili, wengine wanasema mapenzi kikohozi. Yani mapenzi moja kati ya kitu ambacho kimeweza kupewa majina bana. Tumeweza kushuhudia tukio ambalo limeweza kutokea Mwanza. Mwanadada Sale ameweza kupokonywa uhai wake na aliyekuwa mume wake kutokana na sababu ambayo inadaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi.
Ndio.
Ni moja kati ya issue ambayo imetokea siku ya tarehe 28.
Yeah.
Ni moja kati ya siku ambayo ilikuwa busy sana Mwanza, ukilinganisha kwamba kulikuwa kuna press conference ya Diamond kutangaza mabalozi wapya wa Wasafi Bet akiwa Mwanza, lakini pia The Cask kili happen kutokana kwamba Diamond Platnumz alifanya show na Simba na Yanga pia walilaluana kupitia katika dimba la CCM Kirumba, na Salia pia aliuawa.
Ndio.
Pengine wivu wa kimapenzi sasa hivi una nafasi gani katika haya matukio yote ambayo tumekuwa tunayaona?
Kiukweli swala la mapenzi kwanza, naweza kusema limekuwa ni moja kati ya vyanzo ambavyo vimekuwa vikipelekea matatizo mengi sana kwenye jamii, hususan vifo, lakini pia mambo ambayo yamekuwa sio ya tabia nzuri pia.
Vifo sana. Ndio. Ndio.
Kwa hili lililotokea Mwanza, kwanza linasikitisha, lakini pia linafikirisha sana.
Kama mapenzi yanaweza kupelekea mpaka kuweza kuondoa uhai wa mwenzi wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinafaa kuchungwa na kuangaliwa sana.
Ndio. Ndio.
Upande wa pili unaweza ukakichukulia simple, lakini watu ambao wameweza kufikwa na tatizo wanajua jinsi gani ambavyo wameweza kuumia. Kwa hiyo kwa hiki tukihusianisha na ile Harmonize, tunaweza kusema kwamba kwa sasa wanakuelekea sasa Harmonize pamoja na KAJALA inabidi wawe care.
Ndio.
Kwa sababu tunaona kabisa wivu ambao yuko nao pia Harmonize kwa KAJALA.
Ndio. Ndio.
Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akimpenda waziwazi KAJALA mpaka kufikia hatua ya kuahidi kwamba hakutokuwa na, hana nia wala hatamani kumbadilisha mwanamke wake ambaye sasa alikuwa akimaanisha KAJALA dini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ungeweza kuona jinsi gani ambavyo wengi wamesema kwamba ni kwamba amekamatwa na mwanamke, kwamba yeye anamsikiliza mwanamke zaidi, hana nguvu, hawezi kuongea.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini hii yote ni mapenzi tu ambayo Harmonize yuko nayo kwa KAJALA. Kwa hiyo anafanya kile ambacho yeye anahisi anakipenda, na pia ameshawahi kuthibitisha kwamba KAJALA ni mtu wa dini, ndio maana anampenda.
Anahisi.
Kwa hiyo anapenda kile ambacho anafanya, anapenda kile ambacho amekuwa nacho, na anataka aendelee kuwa vile vile kama ambavyo amemkuta.
Ndio. Na anajiamini katika kile ambacho. Ndio. Hebu tuendelee kusikiliza tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa ni kati ya mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa klabu ya KMW pamoja na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, kutokana kwamba ni watu ambao wameweza kutesa sana, wamesumbua sana siku za hivi karibuni hapa katikati. Tumeona mapicha picha mengi, lakini pia kuna hiyo issue ya Harmonize kuvaa skirt. Moja kati ya comment ambayo nimeweza kukutana nayo ni kwamba ni masharti ambayo amepewa na KAJALA kwamba ili turudiane bana vaa skirt, lakini ni moja kati ya comment za mashabiki.
Yeah.
Wengine pia wanadai kwamba ni moja kati ya picha ambayo imetolewa kwenye kipande kifupi cha video, music video ambayo inategemewa kutoka hivi karibuni, ikiwa ni moja kati ya ngoma kali kutoka kwa Harmonize pamoja na The Black Queen Anjella. Pengine kuna ukweli wowote katika hili?
Kulingana na maoni ya mashabiki, unafahamu kwamba kila mmoja anakuwa na maoni tofauti tofauti kulingana na kile kitu ambacho yeye anakifikiria.
Ndio. Ndio.
Na kama ambavyo umeweza kutusogeza na taarifa hizo, baada ya ile picha kuweza kusambaa ikimuonesha Harmonize akiwa amevalia kisketi, lakini pia watu wengine wameichukua na kuilinganisha na ile ambayo ya KAJALA, ya pia KAJALA ameshawahi kuonekana akiwa na ile sketi.
Ndio. Na sketi ya KAJALA Akiwa na sketi kama ile.
Sasa imeweza kuzua maswali mengi zaidi, watu wakiwa wanahoji, wengine akisema kwamba inakuwaje au tayari ndio KAJALA, Harmonize amesharudi tena kwa KAJALA, kama ambavyo alithibitisha hapo siku za nyuma kwamba kile kipindi wakati ana date alikuwa akikaa kwa KAJALA. Kwa hiyo kuonekana na ile sketi kumeweza kuwafanya watu kuwa na maswali hususan kwenye hiyo swala la sketi, wakiuliza kwamba je, ni tayari kwamba amesharudiana na Harmonize na kwamba tayari ameanza kufanya, amekuwa na uhuru wa kuvaa au kuchukua chochote cha KAJALA.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa pili wanasema kwamba hiyo issue ya sketi ni wapo kwenye location kwamba wanafanya video.
Ndio.
Tukumbuke kuna wimbo ambao unaitwa Kioo ambao ni wa Anjella pamoja na Harmonize.
Harmonize.
Kwa hiyo wengi wanasema kwamba ile ni moja kati ya scenes ambayo itakuwa kwenye ile video. Lakini pia wengine wanasema ni masharti ambayo Harmonize aliweza kupewa na mwanadada KAJALA. Kwa hiyo hakuna ukweli wowote mpaka ambapo tutakuja kuona ni lini ambapo ile video itatoka, labda tunaweza kuhusianisha na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Yeah.
Tukaona vile ambavyo inakuwa. Bana, we got no more words to say, but I can say to say thank you for each and everything. Mwishoni mwa video tunaomba usisahau kutokea maoni yako kwenye comment section. Kulike, pia na kusubscribe, tukomesha kinoma na mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Sign out.